Jamani, sema amen. Amen. Ufungue pamoja nami Biblia yako na Mungu akubariki mhubiri wetu wa mkutano ambaye yalianza. Ameona anaingia hapa mtumishi wa Mungu Ezed. Mungu akubariki sana. Mpigie Yesu makofi kwa kuwa na mtu wa maana huyu. Jamani, haleluya. Amen. Basi naomba ufungue Biblia yako pamoja nami, na mahubiri haya unaweza ukaendelea kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukapata mahubiri kwa uzuri kabisa ambayo utaendelea kujifunza kila itwapo leo. Na ukiingia kwenye social media hata sasa hivi unaweza ukaingia hapo ukapata, na wale mnaotusikia popote mlipo unaweza ukaendelea kujifunza, na wale ambao mko majumbani leo, hebu uje. Tunataka kutamka baraka kwa wafanyabiashara, tunataka kutamka baraka kwa watu wote na kwa mji mzima. Na hata kama upo kiongozi wa serikali unanisikia popote ulipo, basi ni heshima yangu kukukaribisha tena siku ya leo wakati tunapoenda kuhitimisha mkutano wetu. Jamani, haleluya. Unaweza ukayapata kwenye YouTube hapo, ukiingia Mbukwa TV Online, ukiandika tu Mbukwa TV Online unaweza ukapata mahubiri hayo ambayo yanaendelea kwenye mkutano huu, na utakuwa umebarikiwa sana utakapoendelea kujifunza maneno ya Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Na ndiyo lengo hasa la kutumia vizuri social media. Kitabu kile cha Timotheo sura ya pili, kitabu cha Timotheo sura ya pili, kitabu kile cha Timotheo sura, Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 3. Timotheo wa pili sura ya 4. Injinia mtambo ukae vizuri kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Ufunuo mstari ule wa 7. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Baba, asante Yesu Kristo Mwokozi wa ufalme na mafalme na nguvu na tawala zote za ulimwengu, jioni ya pekee ya namna ya ajabu ambayo umetupa tuwepo tena nje jioni ya leo, ikiwa ni siku ya 7, mvua ikiwa imesimama. Yesu mfalme wa falme, Baba, ili neno lako lihubiriwe. Hii ni sababu kubwa ya kuonyesha uko pamoja nasi watoto wako, na kuonyesha Bwana unatembea na kanisa lako na uko pamoja na sisi tena jioni ya leo, hata tunapoenda kuhitimisha mkutano huu. Naiona neema yako kubwa na nguvu zisizo za kawaida za kuhitimisha mkutano huu kwa ishara na miujiza, katika jina la Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Ikiwa ngome zimeanguka, anga limetakaswa, Bwana, mji umetawaliwa na mkono wako. Baba, mkono wako unatawala na kumiliki, na sasa ni saa ya kuokoa na kuponya. Katika jina la Yesu najiweka mikononi mwako na makutano yote chini ya mamlaka na nguvu zako, Roho wako na Mungu aliye hai mbinguni, Baba Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo. Hii ni saa ya maajabu kwako, mtoto wako na watoto wako wote, na mji mzima utulie chini ya mamlaka yako, na Keko na Temeke yote na Dar es Salaam nzima kwa ujumla wake. Anga liendelee kuwa shwari hata Bwana tutakapoiamuru mvua tena kunyesha kwa utukufu wako. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hebu sema kwa furaha amen. Hata uliyepo nyumbani kwako sema amen. Hebu mwambie jirani yako sema amen. Haleluya. Baada ya kuona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia neno lake, siku ya leo tunapohitimisha mkutano huu, ujumbe wetu unasema siku za mwisho na kurudi kwa Kristo Yesu. Siku za mwisho na kurudi kwa Kristo Yesu. Siku za mwisho na kurudi kwa Kristo Yesu.
Na jana tumeangalia mambo ambayo yalikwisha pale juu ya msalaba, na Yesu Kristo akitoa tangazo na tamko kama shujaa, jemedari mkuu, Mungu mwenye nguvu, kuonyesha yote yamekwisha. Yapi yaliyoisha? Ni pamoja na magonjwa, ni pamoja na dhambi, utendaji wake uliisha Yesu akiwa juu ya msalaba. Nguvu ya laana, nguvu ya kazi ya shetani ikaisha juu ya msalaba. Na jana nikakwambia kila moja anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yote yanakwisha, ikiwa ni pamoja na kusamehewa dhambi zake zote. Sema amen. Na leo tunaangalia siku za mwisho, siku za mwisho na kurudi kwa Yesu Kristo. Na inawezekana umewahi kusikia habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Inawezekana umewahi kusikia habari za siku za mwisho. Inawezekana umewahi kusikia habari za siku za mwisho. Leo nataka kukwambia kwa upekee mno, tena usikilize kwa makini, na nina kila sababu ya kusimama kuzungumza kwa nguvu na kwa ujasiri kwa habari ya siku za mwisho, na nina ushahidi wa kukwambia na nina sababu za kukwambia, na naomba usikie kwa makini na utege sikio lako. Utaniuliza swali, kwa nini siku za mwanadamu na siku za ulimwengu kwa ujumla wake ziko katika siku za mwisho? Nyakati unazoziona zipo katika siku za mwisho. Majira na mambo yanayotendeka kwenye ulimwengu yanaonyesha siku za mwisho, kwa sababu ya unabii wa neno la Mungu ya yote yaliyoandikwa kuhusu ulimwengu, yote yanatimia. Yote yaliyonenwa kuhusu mwisho wa dunia yako hapa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo hiki ninachokwambia sio falsafa yangu, ni neno la Mungu aliye hai, ya kwamba ni siku za mwisho, siku za mwisho, ikisubiriwa siku ya mwisho. Hili ni neno lisilokosewa. Hili sio neno la mfalme, sio neno la mtu mwenye mamlaka duniani, sio neno la mtu wa fulani ambaye amesoma sana. Hili ni neno la Mungu aliye hai, ambalo kama Mungu alisema anga litokee, kwa neno lake anga lipo. Kama alisema ardhi iwepo na ardhi ipo, kwa nini lisitokee tena? Yeye ni Mungu asiyepingwa na hana mpinzani. Hayupo wa kumpinga Mungu na hatatokea. Siku za mwisho ni mambo gani yanayotuonyesha, yanayotupa nafasi, yanayotupa dalili, yanayoweza kutuambia? Wanafunzi wa Yesu wakati huo walimwendea Yesu. Ukisoma Injili ya Marko sura ile ya 13 mstari wa 8 mpaka ule wa 15 na kuendelea, wakamwendea Andrea, Petro, wanamwambia na wengineo, hebu tuambie kwa faragha, dalili za siku za mwisho ni zipi na ni ipi, ili tujue kwamba hapa tulipo tuko kwenye hali mbaya, ili tujiandae, ili tuwe tayari kwamba sasa tusikose kuingia mbinguni. Na wewe leo na kila mmoja anayenisikia, hakuna asiyetamani kuingia mbinguni. Hata kama unanisikia na umetoka kuiba, lakini kiu yako na shauku yako unataka kuingia mbinguni. Na hata kama bado uko kilabuni unalewa, lakini unaposikia neno hili, ukiulizwa swali, laiti ungeulizwa swali, unataka kuingia kwa jehanamu au unataka kuingia kwa mbinguni? Unataka kuenda mbinguni au unataka kwenda jehanamu? Pamoja na kwamba unayofanya ni mambo maovu na uko unalewa na uko kwenye dhambi, lakini utasema nataka kuingia mbinguni. Mambo ya ajabu kabisa haya. Kuna maneno mengi yanayozungumzwa kuhusu mbingu, yapo mengi yanayozungumza kuhusu mbingu. Sijui kama ungependa uyasikie leo. Yapo mengi. Wengine wanapaita mahali pazuri, hata we mwenyewe unapaita mahali pazuri. Na mara nyingine tumetumia lugha ya mahali pema peponi. Mara nyingine tumeita lugha zote Zikimaanisha mahali pazuri penye pumziko. Na ni kweli hakuna mtu asiyetaka mahali pazuri penye pumziko. Hakuna asiyetaka mahali pazuri penye pumziko. Jamani, haleluya. Sasa hapo mahali pazuri penye pumziko pana masharti yake. Mahali pema peponi, upumzike hapo mahali pema peponi, pana masharti yake. Saa nyingine naweza ukawa umekufa, ulikuwa jambazi, ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni mwenye dhambi. Hata kama atakuja askofu, akaja mchungaji, akaja mkuu wako wa dini, akaja mkubwa wako wa dini, hata kama angekuja mtu mwenye mamlaka yoyote serikalini, akamwomba Mungu akasema, Mungu tunaomba huyu ndugu akae mahali pema pa ahera, akae mahali pema peponi, akae mahali pema pumzike. Nataka nikwambie jioni ya leo ni jioni ya pekee mno. Mungu hahongwi na maombi ya mchungaji, hahongwi na maombi ya askofu, haombi maombi ya mtu yoyote. Hakuna mwanadamu wa kumshawishi Mungu kukuweka mahali pema peponi. Ikiwa wewe ni mwenye dhambi, hali ukifa katika dhambi yako, kinachostahili hapo ni hukumu, jehanamu ya milele. Hakuna mahali pema peponi utakapoingia huko ukiwa unakufa katika dhambi yako. Wala mimi mchungaji siwezi kumshawishi Mungu kumwambia Mungu, eti huyu bwana alikuwa ni mwanakwaya mzuri, naomba Mungu umweke mahali pema peponi, lakini amekufa akiwa analewa. Mungu hahongwi na maombi hayo. Nataka nikwambie, Mungu sio mwanadamu, Mungu sio Asumani, Mungu sio binadamu, Mungu sio mtu yoyote wa dunia hii. Anabaki kuwa na sifa ya Mungu anapolinda viwango vyake vya Mungu, anapolinda viwango vyake vya utakatifu, anapolinda viwango vyake vya milele. Hiyo ndio inayomfanya awe tofauti na wanadamu, awe na tofauti na viongozi, awe na tofauti na dola zozote, awe tofauti na watu wowote. Hivyo Mungu ni mtakatifu. Sharti wanaomwendea wakubaliane naye, kubali kukaa leo kwenye njia iliyo salama. Yeye ndiyo njia ya kweli, Yesu Kristo, na uzima ule wa milele, na kila anayemwamini hatapotea. Hakuna kupotea mbinguni, mahali pema, mahali pema. Hebu mwambie jirani yako, unataka mahali pema? Mwambie unataka mahali pema peponi. Muulize, maana hiyo haikwepeki. Kama umezaliwa kufa kupo, hamna namna she. There is no way out. There is no shortcut there. Madamu umezaliwa na mwanamke, kufa kupo. Unaenda wapi baada ya maisha yako haya ya leo? That is the question I want to ask you. Yaani hiyo hakuna mambo mengi baba. Wewe fanya mambo yako baba. Hakuna namna. Ndugu zangu wapendwa, tusidanganyane. Tusidanganyane. Rangi nyekundu ni nyekundu na nyeusi ni nyeusi. Nyeusi haiwezi kuwa nyeupe na nyekundu haiwezi kuwa nyeusi. Haipo. Kama nataka kudanganywa nitayaongea hapa leo. Haipo. Wewe tu sali, alafu kataa kweli ya Mungu. Alafu jidanganye mwenyewe na hali ukijua hali yangu nilionayo, kama leo itapigwa kipenga cha mwamuzi hapa, atakapokuja Mungu kuvuna roho yangu sasa hivi, akija kuchukua tu pa ambayo haijulikana atachukua saa ngapi uhai wangu. Unatembea ukiwa hujui siri yake mwenyewe. Yaani saa ambayo wewe unafikiri nitajiandaa ndio hujui saa nyingine umekaa hapo unakaa unauzauza vitumbua vyako hapo, yeye mwenye shughuli, wewe ulikuwa unasema nitajiandaa nikienda kanisani au kwenye ibada, kwenye nyumba ya ibada ndipo nitaomba vizuri na kujitengeneza. Kumbe saa hiyo unasema ndio yeye anataka kukuvuna na uko vibaya. Na wewe unajua kabisa hapa mimi niko vibaya. Alafu kasema Nitasubiri maombi ya watumishi wa Mungu. Sikiliza, maombi ya wafu, sijui kama mfu anaweza kufufua mtu mwingine.